Wapendwa, tunaadhimisha Dominika ya 25 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu yanaweka wazi mbele yetu kuhusu matumizi ya mali tulizojaliwa, ikiwa tunadaiwa kuwa na hekima, kuwa na busara katika kuitumia mali tuliyojaliwa. Katika kuitumia mali hiyo basi tunasukumwa na upendo wa kimungu, upendo kwa jirani, upendo kwa wahitaji, katika kutumia vile tulivyojaliwa katika kuwahudumia hao. Katika somo la kwanza, Nabii Amosi anapoandika, anaandikia jamii ambayo ilikuwa imejaa dhuluma, jamii ambayo ilikuwa imejaa unyonyaji, jamii ambayo kwa lugha nyepesi tungesema iligubikwa na rushwa, ilinuka rushwa, ilinukia kukosekana kwa haki. Kumbe nabii anapoandika anawaonya wale wenye mali. Lakini basi kwa nafasi hii mimi na wewe tunaalikwa kuendelea kutafakari katika yale ambayo Mungu ametujalia. Yawezekana tukadhani kwamba Amosi anapoandika basi aliwaandikia watu wa mbali sana, lakini kumbe aliniandikia mimi na wewe ambao tumeketi hapa tunaoendelea kutafakari pamoja. Anaonyesha wazi kwamba matajiri walivyowanyonya masikini, walivyowanyang'anya hata kile kidogo walichokuwa nacho, lakini zaidi pia wakajipatia mali kwa njia ambazo sio halali, njia ambazo sio halali. Wakatengeneza vipimo vya kutengeneza tofauti na vile ambavyo vimezoeleka, vile vipimo vya haki wakavibadilisha. Lakini hata katika kuuza mazao yao basi wakachanganya huko na vitu vingine, ili mradi tu kupandisha kilo ama kupandisha kipimo kile ambacho kimekusudiwa kawaida. Kumbe ni katika mazingira hayo Nabii Amosi anaandika kwa kuwaonya hao wanaoitwa ni matajiri, kwa kuwaonya hao ambao walikuwa wenye mali. Lakini zaidi anawaambia ole wao, anawaonyesha wazi kwamba hatari iliyopo mbele kama hawatotenda kwa busara, hawatotenda kwa unyenyekevu, hawatatumia mali zao katika kuwahudumia wale ambao ni wahitaji. Sisi nasi katika mazingira yetu ya kawaida, wapendwa, tunaishi katika jamii ya mtindo huo. Na tunapozungumzia matajiri hapa, tunazungumzia wale wenye kipato cha juu ama wenye maisha yale ambayo yanaridhisha ama wenye mali, lakini utajiri pia wa vipaji na karama, vipaji na karama, kwa sababu ni katika vipaji na karama hivi ndivyo vinavyochochea fursa za kupata utajiri. Kumbe mimi na wewe nimejaliwa nini? Wewe umejaliwa nini ambacho Mungu amekupa? Amekuinua katika viwango vya mali ama viwango vya utajiri kwa kiasi gani? Na ndipo linapokuja shauri sasa la hekima ya kutumia kwa upendo mali hiyo aliyonijalia. Yawezekana umechuma kwa jasho jingi, umechuma kwa maumivu, lakini je, baada ya kuchuma huko, je, unavitumiaje ama unatumiaje mali hiyo kwa faida ya watu wengine pia? Akitutaka tuondokane na ubinafsi wetu, tuweke upendo mbele katika kuwahudumia wale ambao ni wahitaji. Sasa wapendwa, katika jamii zetu wahitaji tunao wengi, maskini tunao wengi, lakini wakati mwingine tunaweza tukafikiri ama tukawalaumu kwamba ni wavivu, hawafanyi kazi. Lakini ukiingia kwa undani zaidi, unaweza kukuta wale ambao ni matajiri ndiyo sababu ya wao kuendelea kubaki maskini. Kumbe kabla hatujawalaumu, kabla hatujawashutumu, tujiulize nafasi yetu ni nini? Sisi ambao tumejaliwa, je, tumeshawawezesha? Tumeshawahudumia kwa upendo kwa namna moja ama nyingine katika kuwainua kutoka kwenye hali yao hiyo? Lakini hapa na pale tumeshuhudia katika jamii yetu Wale wenye mamlaka, wale walionacho, wanakuwa sababu ya kuchukua hata kile kidogo ulichonacho wale watu wa chini. Yawezekana umejaliwa hekari kubwa za mashamba, lakini wakati huo huo yule ambaye tunamuona ni tajiri, unaweza kukuta ndiye anayesogeza kakiwanja tu cha mtu maskini, kakiwanja tu ka mtu fukara, na kuona kwamba wao hawahitaji, wao hawastahili. Kumbe wahitaji hao tulionao, tujiulize mimi na wewe, nafasi yangu ni nini? Ni mara ngapi nikawahudumia hao? Lakini tusiende mbali zaidi, katika jumuiya zetu za Kikristo tunao maskini, hatuna? Sasa tujiulize kama jumuiya, zile kaya ambazo zinaunda ile jumuiya kama jumuiya, ni mara ngapi tunawahudumia wale maskini walio katika jumuiya yangu? Ni mara ngapi tukawapa msaada hao? Ni mara ngapi? Lakini wakati huo huo nikileta mtu hapa nikasema, jamani, huyu baba au huyu mama amekosa chakula, amekosa hiki na kile, utaona watu watakaponyanyuka kuja kumpa huyu chochote kitu. Lakini ni mtu huyo huyo ambaye yuko katika ile jumuiya, yawezekana ni jirani yako pale kwenye familia, lakini wala hukuhangaika. Lakini tukishamleta hapa tukaweka na kamera, labda jamani tumsaidie huyu, utaona watu watakavyoleta vitu. Lakini maskini huyo huyo ni jirani yangu pale. Ni mara ngapi ninawaangalia hao? Ni mara ngapi ninawatunza hao katika mali niliyojaliwa? Kumbe tunaalikwa wapendwa, katika kile ambacho Mungu ametujalia, basi tuvitumie kwa ajili ya watu wengine, kuwahudumia watu wengine, ndipo tunapoweza kupata ufalme wa mbinguni. Maskini tunao katika jumuiya zetu, lakini je, ni mara ngapi tunawatazama? Ama tujiulize, ni mara ngapi kwenye familia zetu pengine, ni mara ngapi tunamwaga chakula? Mara ngapi? Lakini ukiangalia watu wanaokuzunguka hawana hata mlo wa mara moja, lakini mimi na familia yangu ninakula na kusaza na ninamwaga chakula. Na kwa bahati mbaya zaidi, kikisha baki namna hiyo, tuna nani, tunaweka kwenye nini? Watakula nani? Watakula watu gani? Tunapeleka kwa nguruwe. Lakini katika jumuiya hiyo hiyo, katika mazingira hayo hayo, tunafahamu familia fulani hawana mlo, kupata kwao mlo ni shida. Lakini maskini ya Mungu, wale wale ambao tunatoka kuja kusali, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ni mara ngapi tunawatazama hao? Ni mara ngapi tunawahudumia hao katika mali tulizojaliwa? Lakini wakati mwingine pia tumeshindwa hata kuwasaidia, tunaendelea kuwakandamiza zaidi wale ambao ni wahitaji. Na hapa ndipo tunapoalikwa wapendwa, hasa katika jumuiya zetu za Kikristo. Mara nyingine tunapopita kusali kwenye kaya za watu, yapo mambo yanayofanyika huko. Badala ya watu kufika pale kusali, wakitoka hapo wanaanza maneno. Uongo kweli? Na ni Wakristo hao hawa walioketi hapa wanaonisikiliza. Tunaenda kusali kwenye kaya ya mtu, badala ya kumuombea maskini ya Mungu, tukitoka hapo tunaanza kusema yeye hana hiki, hana kile, hana hiki, hana kile. Ni sisi ama ni watu wengine? Kumbe tunaalikwa sisi ambao tumejaliwa katika kile tulichojaliwa, basi tuweze kuwahudumia wengine, tuweze kushirikisha upendo huo kwa watu wengine, hasa wale ambao ni wahitaji. Tusisubiri kwamba matangazo yatokee kwamba kuna mtu wa kusaidia hapa. Hapana. Tuanze katika familia, tuanze katika jumuiya, majirani wale tunaofahamiana, na hapo ndipo tutakuwa matajiri ambao tunatengeneza ufalme wetu na sehemu yetu kule mbinguni. Tofauti na hapo, kama tunafanya kinyume, hatuwahudumii hao, mali yetu ni bure. Nani alishawahi kwenda kwenye mazishi akaona mtu anazikwa na mali zake na majumba yake na magorofa na mifugo yake? Nani? Kumbe tunaalikwa wapendwa, katika upendo huo wa kumhudumia jirani, kwamba mali tulizojaliwa na Mungu, sisi tumepewa uwakili tu wa kusimamia hizo mali, lakini tukumbuke kwamba mali hizo ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine.
Kuwahudumia watu wengine. Na si kwamba kila aliyekosa basi ni mvivu. Hapana. Mungu mgawa riziki amekupa wewe ili wengine wapate kupitia wewe. Sasa tujiulize, hata wenye madaraka, wenye mamlaka, ni mara ngapi wanatumia madaraka yao na mamlaka yao katika kuwahudumia wale waliowekwa chini yao? Ni mara ngapi rasilimali ya taifa inagawanywa kwa haki? Uwe ni kiongozi mahali fulani, je, unatumia nafasi hiyo katika kuwahudumia watu? Na hapa ndipo tunapata ule msemo maarufu wa rushwa. Rushwa. Ikafika mahali tukaona rushwa ni kitu cha kawaida. Ili kupata haki, basi lazima utoe rushwa. Sasa Nabii Amosi anakemea kitu hiki. Wale wenye mamlaka, wale waliopewa nafasi, basi waitumie nafasi hiyo katika kuwahudumia watu walio chini yao. Watu walio chini yao, katika kuwahudumia wale ambao ni wanyonge. Lakini maskini ya Mungu, ni mara ngapi tunaona watu wanajikusanyia mali, ubinafsi uliokithiri, na inafika hata mahali katika kujikusanyia huko, basi tunatumia njia halali na nyingine ni haramu. Inafika mahali hata tunagharimu maisha ya watu, kuondoa uhai wa watu ili tu basi mtu aweze kujikusanyia. Leo tunaalikwa kuwa na upendo. Nafasi ulionayo, nafasi ambayo umeipata mahali popote, uitumie kwa ajili ya manufaa ya watu wote, kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Katika somo la Injili, wapendwa, wakili huyu anatenda kwa busara. Anapotambua kwamba uwakili wake unaondolewa, basi anaamua kutenda kwa busara, anaamua kutengeneza marafiki ili baadaye akiisha kuondolewa huo uwakili apate mahali pa kwenda. Sasa mimi na wewe leo tunaalikwa kutengeneza marafiki wa kutusaidia katika kufikia ufalme wa Mungu, wa kutusaidia katika kumfahamu Mungu zaidi, lakini si marafiki wa kutuongoza na kutusaidia katika udhalimu. Tunaalikwa kutenda kwa busara, na muda tulionao ni sasa. Tengeneza rafiki ambaye anakusaidia kwa ajili ya maisha ya ufalme wa mbinguni. Tukifahamu kwamba hapa duniani tunapita, lazima nitafute marafiki wa kunisaidia katika kuufikia ufalme wa mbinguni. Je, ni mara ngapi tunatafuta marafiki wa aina hiyo? Lakini kinyume chake tumekuwa tukitafuta marafiki ambao tukikaa nao karibu tutaendelea kufaidi. Tutaendelea kufaidi. Sasa jiulize, marafiki ulionao wanakusaidiaje katika kumfahamu Mungu? Wanakusaidiaje katika maisha ya kuuendea utakatifu? Kama ni tofauti, ndipo tutasema imekula kwangu, imekula kwako. Kwa hiyo tengeneza marafiki watakao kusaidia kupiga hatua katika kufahamu ufalme wa Mungu, marafiki ambao watakusaidia katika viwango vya utakatifu. Mara nyingi tumekuwa na marafiki ambao wanatupindisha, wanatutoa katika mstari wa kutufikisha mbinguni, lakini cha kushangaza tunaendelea kuwakumbatia. Kwa hiyo tunaalikwa leo tuwe watu wa hekima, watu wa busara. Pale ambapo tunatengeneza hata kama ni mali, basi tuchume mali iliyo halali, tuchume mali iliyo halali. Kuna wafanyakazi hapa, katika maandiko matakatifu anasema kuna kitu kinaitwa dhuluma. Sasa wengi wetu tunakuwa tunakula dhuluma, wawe ni waajiriwa, wawe sio waajiriwa. Pale ambapo umeajiriwa, je, mshahara unaopokea mwisho wa mwezi umeutendea kazi? Kwenye ofisi yako, je, mshahara unaopokea umeufanyia kazi? Kama haukufanyia kazi, ulikuwa unakwepa kwepa, ukawa mvivu katika kazi ile, maana yake wewe unapokea hela ya dhuluma. Wewe unapokea hela ya dhuluma. Kwa hiyo pale ambapo unafanya kazi, timiza na utende kwa haki, uwatendee watu walioko chini yako kwa usawa. Utakapofanya tofauti, manake pesa unayopokea ni pesa haramu, haukuitokea jasho, na wewe hapo hautakuwa na tofauti na fisadi mwingine yoyote. Umeiba muda wa mwajiri wako. Wale walioko serikalini pengine, kama hautendi kwa haki, hautimizi wajibu wako, hautumii muda Wako ipasavyo katika ile kazi, maana yake wewe unakula mali ya dhuluma. Sasa dhuluma sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima tuangalie katika kutenda kwetu, je, tunatenda kwa haki? Tunatenda kwa usawa? Kwa hiyo unapopokea mshahara ambao haukutendea kazi, hebu jifikirie mara mbili. Jifikirie mara mbili. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi, nenda kapokea jasho lako.